Ni Agasti 8, 2024. Katika kalenda ya mwaka inaonyesha kwamba ni siku ya sikukuu ya wakulima maarufu Nane Nane, ambapo hapa Tanzania kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nzuguni vilivyopo hapa jijini Dodoma. Siku hii ni maalum kabisa kwa wakulima kuweza kuonesha bidhaa zao, lakini pia kuikumbusha jamii kuhusiana na umuhimu wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Jeshi la Kujenga Taifa ni moja ya taasisi ambayo imejikita zaidi katika shughuli hizi ambazo huzitumia kama shamba darasa ama mafunzo kwa vijana wanaopatiwa mafunzo ya kujitolea, lakini na yale ya mujibu wa sheria.
Wote ukisikia mtu ameshinda, awe ni mwanafunzi, kuna bidii amefanya, yaani alijibidiisha sana kusoma, ndiye akafanya vizuri kwenye masomo. Kwa hiyo na sisi katika eneo hili kwenye maonyesho haya hasa ya Nane Nane haya ya kilimo, mifugo na uvuvi, hili jambo tunalichukulia kwamba tumelipa umuhimu wake kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunafanya yani tumedhamiria kufanya kwamba tuhakikishe kwamba tunapata. Kwa hiyo huwa tunafanya tukitegemea kwamba tunakwenda kushindana na wengine. Kwa hiyo ndio maana mnatuona kwamba, na sio mara ya kwanza. Mwaka jana hayakuwa maonyesho ya kitaifa kwenye eneo hili, lakini hapa katika viwanja hivi vya Nzuguni tulikuwa washindi wa kwanza vile vile. Kwa hiyo mwaka huu yamefanyika kitaifa, hapa tumekuwa washindi wa kwanza wa jumla kitaifa. Lakini yapo hata kwenye maeneo mengine, ukienda kule Nyamuongoro, kule Nyakabindi tupo, ukienda kule Lindi, kule katika viwanja vile vya pale mjini Lindi, lakini John Mwakangale kule tupo. Tulidhamiria kuhakikisha kwamba tunashinda, na kama nilivyosema hapo awali, hakuna ushindi ambao huwezi kukaa tu nani alafu unasubiri ushindi. Lazima uonyeshe bidii ili uwe mshindi. Kwa hiyo tumeonyesha bidii na ndio maana tumeshinda. Mimi ni shukuru sana. Kwanza, unajua ushindi wowote kwanza lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unashindana. Kila mtu amekuja hapa akitaka ushindi huu wa kwanza, lakini inatokea tu anakuwa wa pili, anakuwa wa tatu, lakini lengo lake alitaka ushindi wa kwanza, ndio lengo. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kupata ushindi huu na tutajitahidi kwamba hata maonyesho yajayo tuendelee kumaintain kwamba tuendelee kuwa na ushindi huu wa kwanza.
Kwa macho ya nyama inaonekana ni kama glasi fulani hivi, lakini hii ni tuzo maalum ambayo hii leo Jeshi la Kujenga Taifa imekabidhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuzo hii ni ya ushindi wa jumla ambao Jeshi la Kujenga Taifa umeupata hii leo kupitia shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi hapa katika maonesho ya wakulima maarufu Nane Nane hapa Nzuguni jijini Dodoma. Ushindi wa jumla ni nini? Ushindi wa jumla maana yake ni ushindi uliotukuka katika nyanja zote. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.